Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii leo klabu ya Simba inashuka dimbani kuvahana na Plateau United ya nchini Nigeria. Tukumbuke kwamba Simba wako huko ugenini nchini Nigeria kuvahana na watu ambao tayari wako vizuri nao kwa upande wao, lakini Simba ndio wako vizuri zaidi. Simba inashuka dimbani kwenye mechi ya hii leo ikiwa tayari inafahamu kwamba washiriki wengine wa michuano hii ya kimataifa Namungo tayari wao waliwachabanga Al Rabita. Hivyo Simba nao wanahitaji ushindi kwenye mchezo wa hii leo, na kocha Sven van der Broek amekuja na kikosi ambacho kinakwenda kuangaziwa, kikosi ambacho ni kizuri, kikosi ambacho kina sifa ya kupata ushindi kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Plateau United. Mimi ni kwende moja kwa moja kwenye kikosi ambacho kocha Sven van der Broek amekipanga kwenye mchezo wa hii leo. Sven van der Broek amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Ni mfumo ambao utakuwa unamruhusu zaidi kwenda kushambulia vilivyo klabu ya Plateau United. Tuangazie kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Plateau United. Nafasi ya ugolikipa, Aishi Manula, golikipa mwenye bahati, golikipa mwenye uwezo wa hali ya juu, golikipa ambaye ni mzoefu kwenye michezo ya kimataifa. Hivyo hii leo kwa upande wa kocha Sven van der Broek amempa nafasi aendelee kulinda lango vilivyo. Lakini pia kwenye nafasi ya beki wa kulia, yani beki namba 2, yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe hakuna ambaye hafahamu kwamba ni beki bora wa kulia kwa sasa hapa Tanzania. Hivyo moja kwa moja Shomari Kapombe anaanza kwenye nafasi hiyo. Lakini pia wakati huo namba 3, yani beki wa kushoto pembeni, hatacheza Mohamed Hussein Tshabalala, beki mwenye uwezo wa hali ya juu, beki ambaye anajua jinsi kulikaba eneo lake lilivyo. Mawinga wengi wakikutana na Mohamed Hussein Tshabalala huwa wanapata tabu. Hivyo hii leo moja kwa moja namba 3. Lakini pia namba 4 Pascal Wawa, beki huyu kutoka Ivory Coast, beki ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu kwenye michezo yote ambayo amekuwa akitumikia klabu ya Simba. Hivyo Pascal Wawa atacheza kwenye eneo la ulinzi kama nambari 4, huku kwenye eneo hilo pia akisaidiana na Mkenya Joash Onyango. Onyango ambaye amekuwa na uhimili mkubwa na wamejenga combination yenye ubora wa hali ya juu. Hivyo kwenye eneo hilo la ulinzi atacheza Joash Onyango. Hivyo kwenye eneo la ulinzi tayari klabu ya Simba itakuwa imejikamilisha vilivyo. Lakini pia kwenye eneo la kiungo kama kawaida, Erasto Nyoni hii leo anarejea tena kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha kwenye michezo mikubwa ya namna hii. Erasto Nyoni atacheza moja kwa moja namba 6, lakini pia kwenye eneo hilo akisaidiana na Jonas Mkude ambaye pia naye atacheza kwenye eneo hilo. Jonas Mkude tunafahamu moja ya viungo bora kuwahi kutokea ndani ya klabu ya Simba, hivyo atacheza kwenye eneo la ukabaji akisaidiana na Erasto Nyoni. Lakini pia kwenye eneo la namba 10, yani kiungo mshambuliaji, atacheza Clatous Chota Chama. Hakuna asiyefahamu uwezo wa Clatous Chota Chama, ubora wake, uimiri wake, pasi zake ambazo zimekuwa zinazaa matunda. Hivyo moja kwa moja atacheza kwenye eneo hilo. Lakini pia winga wa kulia Luis Miquissone Anapewa chapuo kwenda kuanza kwenye eneo hilo na kocha Sven van der Broek. Makonde huyu kwenye michezo ya hivi karibuni amezidi kuonyesha uwezo wake, umaridadi wake, jinsi ambavyo amekuwa anakimbia, jinsi ambavyo anatoa cross zake. Hivyo ni moja ya mawinga hatari kuwahi kutokea ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Hivyo atacheza kwenye eneo la winga namba 7, huku winga namba 11 mzee wa kuchetua Bernard Morrison atacheza kwenye eneo hilo. Bernard Morrison wengi wao tunafahamu uwezo wake, uwezo ambao pia amekuwa anatumikia ndani ya klabu ya Simba. Sajili hii ambayo klabu ya Simba iliweza kuinasa, moja ya wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, hivyo atacheza nambari 11. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji John Raphael Bocco ametoka kutupia hat-trick kwenye mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union, hivyo hii leo moja kwa moja anapewa nafasi ya kuendeleza wimbi lake la ufungaji. Mchezo wa kimataifa unawahitaji wachezaji walio bora, na hicho ndicho kikosi ambacho kocha Sven van der Broek amekipanga kwako. Kwa kikosi hiki Simba watatoboa hapo baadaye dhidi ya Plateau United. Nirejee nikutajie golini Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, nambari 4 Joash Onyango, nambari 5 Pascal Wawa, nambari 6 Jonas Mkude, nambari 7 Luis Miquissone, nambari 8 Erasto Nyoni, nambari 9 John Raphael Bocco, nambari 10 Clatous Chama, nambari 11 mzee wa kuchetua Bernard Morrison. Tabiri matokeo ya mchezo huu hapo baadaye ni ngapi ngapi? Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.